Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah bima asda washukru lahu ma tanassamat ala alkhalaiq jadwa fa ay ala'i llah ahqqu an tushkar ajamilun adhharahu am qabihun satarahu wama abda ولم تزل آلاء ربك تتوالى ما من ربك عطاءه وما أكدى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ama baad, tumesimama katika Surat Fatir aya ya 31 na 32. Tumesema aya 31 tumeielezea jana, na kusema kweli aya hizi ukitoka 31 aya hii unalinganisha na alikuwemo katika 32, unalinganisha na alikuwemo katika 33 pamoja na 34. Lazima usome aya na kufuatilia aya nyingine ili upate ile sequence, yani yale mambo yanapotokezea makusudio ya aya hizi. Tunaposoma katika aya 31 tunaona a'udhu billahi minash shaitani rajim, walladhi awhayna ilayka minal kitabi huwa alhaqqu musaddiqan lima bayna yadayhi inna Allaha biibadihi la khabirun basir. Walladhi awhayna ilayka minal kitab, tumesema maana na yale hayo ambayo tuliyokufunulia kutoka kitabuni, ilaika wal-Quran, kama tunavyojua hizi aya zozote unapoona ilaika ila Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kila unapoona qul sema, anaambiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wahi umekusudiwa kwenda kwake ili yeye aieneze ulimwenguni. Naam. Kwa hivyo walladhi, na ile ambalo auhaina tulokupa tukushushia wahi ilaika, kwako wewe, min alkitabi. Akthar التفاسير iliyokuja ni kwamba min alquran, lakini kuna wengine waliosema alkitab biqasd lawh almahfuz, mina kutokana na lawh almahfuz tumekutolea kitabu chako na alquran walfurqan tumekuteremshia, tumeleta hii, tumeiweka special mpaka ifike wakati wako, tumeishusha katika nini kutoka lawh mahfuz ya Bait al-Izza, na sasa hivi tunakushushia kwa kweli, tunakuja kidogo kidogo kwa muda wa miaka 23. Kwa hivyo inaweza kuwa min alkitabi huwa almaqsud min al-lawh almahfuz, auhaina ilayka ayat zote za Qur'an, ya shaka auhaina ilayka zote aya Qur'an min alkitab min lawh almahfuz. Hii rai ya baadhi mufassirin. Huwa alhaq, huwa alhaq ni kutilia nguvu kwamba haya maneno yote haki na thabiti, kwa sababu inapokuja kwa sigha hii huwa alhaq, kama unavyosema bila ya alif lam, Zaidun mujtahid, Zaidun mujtahid, alfa'il Zaid mtendaji, na kitu sifa ya huyu ni inakuja kwa mujtahidun, unaijulisha ile Zaid sifa yake bila alif lam, Zaid mujtahid. Lakini unaposema Zaid huwa almujtahid, Zaid ndiye, unaita kwa taarifu almujtahid, yeye ndiyo mwenye kujitahidi. Yani katika jitihada yote unayopotaja basi utamkumbuka Zaid, Zaid ndio mwenyewe mambo haya kujitahidi. Sawa, Zaid huwa almujtahid. Na hapa hajasema nini kitabu haq faqat, huwa alhaq, yani ile ukitafuta haki basi utaikuta kwenye Kwenye Qur'an namna gani ilivyotilia nguvu asli ya kuwepo huwa na alafu alif lam huwa alhaq, na hii ni nini? Ni haki. Wadhihina ilaika min alkitabi huwa alhaq. Halafu baadaye Qur'ani inakiri kwamba vitabu vya kabla vimeshushwa, sivyo vilivyokuwa katika mikono mwa watu sasa, kwa sababu isingelishuka Qur'ani na vitabu vingine viko katika nini, katika kutumika kwa vile anavyopenda Mwenyezi Mungu, anavyotaka Mwenyezi Mungu, bali kwa kuwa vitabu hivi kuna vilivyoongezwa na kuna vilivyopunguzwa na kuna vilivyobadilishwa, na haya yote haya kwa sababu huwezi kwenda ukafungua Injili mara zote ukaona inaanza kutoka aya ya kwanza. Hatusemi aya, verse, sentence ya mwanzo, kwa sababu utakuta namba 8 imeanza type 1 mpaka 7 ziko wapi? Ukiambia utasema wamekaa wamegundua kwamba hizi interpolation, kwa hivyo nini wametoa, wameongeza, kwa hivyo wameona kwamba hizi haimo katika kitabu. Sasa kwa kila kitabu mara mnapotaka mnatoa, mkiongeza, mkipunguza, ina maana kwamba kuna bado mengine yanaweza kupunguzwa. Ina maana kwamba Mwenyezi Mungu amevicancel vitabu vile kwa sababu wakati wake umeshapita kwa walioshushiwa. Sisemi kwamba Taurat na Injili hamna vile kwa haki ndani yake vimo, maneno Mwenyezi Mungu tele ya muda ya kutukuzwa yale ambayo yanakwenda sambamba na kama alivyokuja katika Qur'an, naam, na yanajulikana kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Madhar inalingania tauhidullah, kumwabudu Mungu peke yake basi katika haki, kumwabudu yeye, kutawakkal kwake kama tulivyosoma jana. Kwa hivyo sasa ikiwa hii ni musaddiqan baina yadayhi, inna Allaha biibadihi la khabirun basir, kwa kuchagua mja wake kumpa kazi anayotaka Mwenyezi Mungu anamjua zaidi. Kwa hivyo thumma baada ya kukushushia hichi kitabu, baada ya kukushushia Qur'an, wahi auhaina ilaika, thumma baada hapo, ina maana kwamba baada hapo wewe kuondoka ya Muhammad, au hata na wewe uko hai bado, tukawarithisha wengineo. Tuliposoma katika hadithi alulama warathatul anbiya, alulama warathatul anbiya, maulama ni wenye kurithi mitume kwa ilmu zao, kwa sababu wamechukua ilmu kutoka kwa mitume. Thumma awrathna alkitaba, kisha tukawarithisha kitabu. Thumma awrathna alkitaba alladhi istafaina min ibadina, alladhina istafaina min ibadina. Thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun linafsihi wa minhum muqtasid ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. نسمتين آية. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. Naam. Thumma baada hapo awrathna, tukawarithisha alkitaba, hichi kitabu. Nani alirithisha kitabu? Ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio waliorithisha kitabu cha Mwenyezi Mungu. Alladhina istafaina min ibadina, waja wetu wengi, lakini wale istafaina tuliowachagua katika waja wetu tumewarithisha kitabu. Tumewarithisha kitabu wale ambao tuliwateua miongoni mwa waja wetu, waja wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taib, nani aliyorithi kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani? Kila Muislamu. Basi Muislamu ambaye anayekiamini kitabu hichi kwamba ni maneno ya Allah, au sivyo?
Imekuwa yule kishachaguliwa kwa nini awe ni ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ummatu alquran, ummat la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, au sivyo? Hapa Mwenyezi Mungu ametumia neno istafaina, istifaa, kusafisha na kuchagua kilichokuwa kizuri, na ndio maana yake istafaina, almustafa, aliyechaguliwa, aliyeteuliwa. Oh. Inna ya Maryam inna Allah astafaki wataharaki wastafaki ala nisai alalamin, au sio? Inna Allaha astafaki, kwanza istifa kumsafisha, wataharaki kama kwamba kusafisha kwa sabuni na kusafisha kwa mchanga na kusafisha kwa manukato. Wataharaki tathhir, kutakasa zaidi. Halafu wastafaki kwa maana kuchagua, kuna kusafisha na kuchagua. Wastafaki ala nisai alalamin, wanawake wote hajachagua kwamba azae mtoto bila mume ila wewe. Istafaki sana. Kwa hivyo istifa bi maana kuchagua, kuwatenga na wengine ambao sawa. Kwa hivyo thumma awrathna, na kuwarithisha bi maana nini? Inatoka haki ya mtu kwenda kwenye haki ya mtu mwingine, au sisi wake urithi eh? Kwa hivyo watu unaorithi wewe Qur'an ya Mwenyezi Mungu, umerithishwa ujumbe, umerithishwa kazi ya kufanya ya kueneza kauli ya Mwenyezi Mungu ili watu wajue. Hujarithishwa bure eh? Sio kitu cha nini cha kwamba umeona kwamba hichi ni changu mie nimerithishwa. La, kuna kwako kitu cha kurithi eh? Ulaika humul warithuna alladhina yarithuna alfirdaus, ile urithi wako, mali yako, unakuwa na hati yako kabisa, waraka wa nyumba kabisa, wa kasri ya pepo, au sio? Lakini waliorisishwa kwa ajili ya kazi kuifanya, kuitumia Qur'ani kwa kueleza kalimatullah na kuwafahamisha watu, na kwa ni wajibu. Thumma awrathna alkitaba, ikisha tukawarithisha hichi kitabu na Qur'an, na aliorisishwa ni ummat Muhammad, ni watu waliokuja baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamfuata Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakawa Waislamu. Hawa wanakuwa ndio waliowachagua Mwenyezi Mungu. Thumma, kisha tukawachagua sisi, tukawateua sisi, istafaina alladhina istafaina min ibadina, yani kutokana na waja wetu. Waja wetu ni wengi, kuna waliobakia katika dini zao, ikawa wenye kuabudu moto, wenye kuabudu masanamu, wenye kuabudu jua, mwezi, endelea, wenye kufuata vitabu ambavyo ndani yake mengi yamebadilishwa. Mwenyezi Mungu hajasema Mungu mitatu, na dalili Qur'an inasema wala taqulu thalatha. Qur'an inatuambia msiseme watatu, intahu, stop, huwa khairun lakum. Subhanallah. Kwa hivyo ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam imechaguliwa min ibadina, ikiwa stafaina, kuchaguliwa na Mwenyezi Mungu kunajaliwa kwamba Mwenyezi Mungu yuko radhi nao, au sivyo? Yuko radhi nao. Lakini sasa basi, katika makundi matatu yanayotajwa kwenye hii aya, hawajaa wote namna moja. Faminhum wa minhum wa minhum, faminhum wa minhum wa minhum, lakini hawa wote wanaingia katika kundi nini? Istafaina min ibadina, tunawachagua katika waja wetu. Faminhum dhalimun linafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati biidhnillah. Na yote katika haya humalizia aya dhalika huwa alfadlu alkabir. Hiyo ni fadhila kubwa sana. Sasa aina hizi tatu ndio tutakazokaa kuzieleza hizi tatu. Na hapa kuna mvutano mkubwa baina almufassirin, kuna mvutano mkubwa baina almufassirin. Kwa nini katika ibadina kuna aina tatu? Hii aina ya mwanzo ndio yenye kuleta problem hii. Aina ya mwanzo hii, faminhum dhalimun linafsi, miongoni mwao wale waja wetu katika waliodhulumu nafsi zao, walijidhulumu nafsi yake. Mtu kajidhulumu, dhalimun linafsihi, kajidhulumu nafsi yake maskini. Wa minhum, na miongoni mwao muqtasidun, wako kati na kati, huyu yupo kati na kati, minhum muqtasid. Hapa Kataja faminhum, miongoni mwao, halafu akataja namudhaj, mfano mmoja tu, dhalimun, sio dhalimuna linafsi lianfusihim, eh? Miongoni mwao tunachukua one example, mfano mmoja, minhum dhalimun linafsi, yule aliyedhulumu nafsi yake. Wa minhum, na miongoni mwao yule muqtasid, sio muqtasidun, ungekuwa wengi, sio muqtasid, miongoni mwao yupo yule aliyekuwa kati na kati. Wa minhum, na miongoni mwao, chukua mfano mmoja, sabiqun bil khairat, na miongoni mwao yule aliyetangulia mbele katika musabaka, katika mashindano, yuko mbele kabisa, kapita wote, katangulia katika mambo ya kheri. Sabiqun sio katika mbio running, sabiqun bil khairat, katika mambo ya kheri. Wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun, haya katika hayo yalla washindane washindanao, waende mbio. Wasabiquna sabiqun ulaika almuqarrabun, ndo hao. Sasa kuna kauli ya mwanzo ambayo ni nzito zaidi kwamba hawa wote aina tatu watu wa peponi. Madhambi kasema safaina alladhina safaina, wachagua watu wa peponi, sawa. Na dalili ni kwamba hawa min ibadina tumewachagua, ikawa wachagua Mwenyezi Mungu atakuwatia peponi. Pia katika dalili hapa ya kuonesha kwamba wote watatu wa peponi hawa, akasema bifadhi yote hawa dhalimu nafsi, hata hivyo minhum muqtasid na mwingine sabiqun bil khairat, lakini wote biidhnillah, kwa idhni ya Allah. Na iliyotia uzito zaidi, dhalika huwa alfadl, fadhila tena alkabir, iliyokuwa kubwa sana. Na iliyotia nguvu zaidi aya inayofuatia, nikasema ziko connection hapa baina aya na aya, jannatu adnin yadkhulunaha, pepo mabustani ya milele watakaa ndani yake, wataingia. Na inotia nguvu zaidi aya 34, waqalu alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah alladhi waqalu alhamdulillah alladhi adhhaba anna alhazan. Alhazan, kuna huzn na hazan, tutaelezea baadaye ni tofauti ya huzn na hazan, lakini leo twende katika kwamba hata mpaka aya 34 waqalu alhamdulillah. Wepi hao hizi aina tatu lazima stafaina ibada. Tuelezea ile point ya kwamba hawa wote peponi aina tatu, au sio? Na iliyotia nguvu zaidi ukitazama aya 36 wanatengwa walladhina kafaru, na walokufuru, je, watu motoni eh? Sasa ukitazama mlolongo wa ayat na namna ilivyokuja kusema hizi aina tatu zote aina za nini? Za peponi, na kutilia zaidi ya hadithi zinazofuatia na maelezo yanakuja chungu zima. Sasa hivi tutakaa tutazame hizi aina tatu. Aina mwanzo dhalimu li nafsi, ya pili muqtasid, ya tatu sabiqun bil khairat. Na problem ulioleta problem kubwa yote dhalimu li nafsi, iliyoleta mushkila mkubwa ni dhalimun li nafsi, walodhulumu nafsi zao. Hawa dhalimu li nafsi hawa, ukitizama katika sehemu nyingine zilizotajwa wametajwa kama kwamba ni walodhulumu nafsi zao, wadakhala jannatahu wa huwa dhalimu li nafsi, Surat Kahf, kaingia katika bustani yake yule mushrik, wa huwa dhalimu, kaingia katika bustani yake na ikiwa na hali kadhulumu nafsi yake, sio? واضرب لهم مثلا رجلين، سيو جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا. Mabustani mawili na mitende na mito chini yake katikati baina huku na huku. Wadakhala jannatahu wa huwa dhalimun li nafsihi, ameingia katika bustani yake shamba lake na yeye kadhulumu nafsi yake. Qala ma adhunnu an tabida hadhihi abada, sidhani kama itateketea hili. Wama adhunnu saata qaima, wala sidhani kama kutakuwa na kiyama. Hata wala ruditu ila rabbi la ajidanna khaira minha munqalaba, hata nikirudi kwa Mola wangu ama kweli kuna Mola na kuna kufufuliwa, basi nitapata nzuri zaidi kuliko hii. Qala lahu sahibu wa huwa yaidhuhu, anaambia mwenzake.
Mbele akafarta billadhi khalaqaka min turab thumma min nutfa thumma sawaka rajula, umemkufuru aliyokuumba kutokana na udongo alafu kisha tone dhaifu, sasa hivi umekufanya mwanamume, sasa hivi unajua kusema. Lakini huwa Allahu rabbi. Vita baina shirki na tauhidi hapa, lakini Allah huwa rabbi, Allah huwa rabbi wala ushriku bi rabbi ahada. Tayib, tuache kisa hicho. Kwa hivyo dhalimu nafsi kama aya nyingine shirki, na ilipokuja katika ashhurul hurum katika surati Tauba, ndani yake Mwenyezi Mungu anatoa nasaha, fala tadhlimu fihinna anfusakum, fala tadhlimu fihinna fi hadhihi al-ashhurul hurum anfusakum, yani msidhulumu nafsi zenu kwa kufanya nini? Fi wuqu' fi ma'siyah au nini, mukhalafati amri llah, kwenda kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo dhalimu nafsi inaashiria kama kwamba kumili upande wa motoni, lakini hata hivyo waliosema kwamba la dhalimu ni nafsi ni kwamba hata hao pia Ibn Abbas anasema thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina hum ummata Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Warathahum Allah ta'ala kullu kitabin anzalah, amewarithisha Mwenyezi Mungu kitabu chote alichokishusha. Fadhalimuhum au dhalimuhum, katika hao dhalimu nafsi hao, yughfaru lah, anaghufiriwa na Mwenyezi Mungu. Wa muqtasiduhum, na yule muqtasid aina kati na kati, yuhasabu hisaban yasira, apata hisabu nini nyepesi. Wasabiquhum, na yule aliyotangulia bi khairat, yudkhilu janna bighairi hisab, anatoa peponi bila hisabu. Tayib, wengine wakasema wasabiqum bil khairat, Rasul sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema sabiqum bil khairat ataingia peponi bighairi hisab. Na kadhalika akasema wale muqtasid, almuqtasid yadkhulu aljanna birahmatillah, kwa rehema Mwenyezi Mungu. Ama adhalimu linafsi wa ashabu al-a'raf rijalun ta'rifuhum bisimahum, hawa watacheleweshwa kwanza, tu adabu wapate fatiki kwanza, waone wenzao wanavyoneemeshwa peponi na wenzao wanavyoadhibishwa motoni, halafu waanze kupiga kelele, halafu ije shafaati Muhammad sallallahu alaihi wasallam washafiie, yadkhuluna aljanna bishafaatihi sallallahu alaihi wasallam, waingie peponi kwa shafaa yake. Kwa hiyo ukitazama dhalimu linafsi, walidhulumu nafsi yake akafanya maasi. Muqtasid, aliyekuwa bakhili wa kufanya ibada ziada. Sabiqun bil khairat, hawachi fardhi, hawachi sunna, hawachi chochote, kile cha khairi anatanguliza. Halafu wa maulamaa katika kufasiri na kuchambua chambua mifano mbalimbali, utaona wanatoa mfano kama hivi: dhalimun linafsi, tumesema maghfuru lahu, sio anaghufiriwa dhambi zake. Na muqtasid dhalimu linafsi, sayiat zake zaidi kuliko hasanat, sio? Kwa hivyo lazima papite kitu hapa pakusaidiwa hapa, sio ya maghfira ya nini, shafaa, au sio? Naam, rehma za Mwenyezi Mungu. Hata wengine nasema katika tafsiri kwamba kwa sababu qaulu la ilaha illa Allah lam yushrik billahi ahada, kwa sababu hiyo kauli la ilaha illa Allah watie peponi. Pia ziko ni hii tafasiri zenye kueleza hivyo. Dhalimun li nafsi, sayiat zake kuliko nini? Hasanat. Muqtasid, hasanat zake na sayiat ziko sawa sawa. Sabiqun bi khairat, wapi khairi tupu ndani yake. Wakatoa mifano pia, akasema dhalimuna maghfurun lah, yule dhalimu nafsi katika sisi maghfurun lah, ameghufiriwa. Muqtasiduna najin, ataokoka yule muktasid. Ama sabiqun bil khairat huwa sabiqun, sabiq yuko mbele katika nini.
Na katika rai ya mwanzo tusema kwamba nini, wadhalimu nafsi huenda kwa watu wa motoni, inakwenda sambamba na mwanzo wa suratul Waqi'a, idha waqa'atil waqi'a. Wametajwa aina hizi thalathat asnaf, sanfu hizi tatu, aina hizi tatu zimetajwa kule, wasabiquna sabiqun au sabiqun lil khairat, ulaika almuqarrabun fi jannatin wa kuntum azwajan thalatha, wa kuntum azwajan thalatha, mkawa nini vikundi matatu. Fa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama, au ashabul mash'ama watu wa motoni, wa ashabul maimana, na watu wa peponi, ma ashabul maimana, hao watu nini wa economy na business tu, wasabiquna sabiquna, hawa watu first class na royal na nini yote, hawa sabiquna sabiquna, hawa ulaika almuqarrabun fi jannati an-na'im thulatun min al-awwalin wa qalilun min al-akhirin. Sasa kwa hivyo yenye kwa support hii kwamba dhalimu li nafsi watu motoni, ukiacha rai iliyokuwa nzito ambazo aya zote zinafuatia kueleza nini ya pili, jannatu adni yadkhulunaha waqalu alhamdulillah alladhi adhaba anna alhazan, wakasema nini yote, alladhi ahalla dar almuqama ila akhiri. Halafu wakatengwa peke yao walladhina kafaru. Hizi dalili tosha kuonyesha kwamba wote aina tatu hizi, na kwamba juu aurathna wale stafaina, tumewachagua tukawarithisha, aurathna alkitab, tumewarithisha kitabu, point ya mwanzo. Alladhina istafaina min ibadina, tuliwachagua katika waja wetu, au sio? Alafu tena akasema nini? Biidhnillah dhalika alfadlu alkabir. Alafu akasema jannatu adnin yadkhulunaha, au sio? Waqalu alhamdulillah. Zote hizi dalili kama tano za kuonyesha kwamba hawa aina zote tatu wa peponi. Chini basi, walladhina kafaru lahum naru jahannama la yuqda alaihim ila akhir aya, katika aya 36. Kwa hivyo waliosema dhalimu nafsi aina gani? Unaweza kupanga panga mwenyewe aina hizi tatu ukazipima watu gani wanaweza kuingia katika grupu hii, wewe ingia katika grupu. Mfano ukisema kama yule mwenye kuchelewesha sala atakasa mvivu mvivu, anasali baada ya wakati wake kutoka, na nyingine usali msikitini, nyingine usali nyumbani. Ma balu aqwamun yataakharuna an al-imam. Kwa nini watu wanachelewa sana wasali pamoja na imamu jamaa, hata yuakhiruhum Allah, hata Mwenyezi Mungu ataachelewesha Allah. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam bimaana kwamba nini? Naona watu wengi wanachelewa haji kusali na imamu, wanasali peke yao, jamaa ishapita nini, mpaka Mwenyezi Mungu atawachelewesha. Na hii huenda ikawa yuakhiruhum Allah, akawa wale watu wangoje shafaa ya Mtume, wale watu ashabu al-arafi wakae wamefika 48%, 49%, wanaitaka pepo, wanaona wenzao wananeemeshwa, wenzao wanaadhibishwa. Ya Rab tusitupeleke huku ya Rab. Ukisoma ala al-araf rijalun ta'rifuhum bisimahum, ukisoma katika sura al-Araf utaona aina yao yuakhir, hata yuakhiru, watachelewesha hata wanaosali pengine wakakosa jamaa kila siku, mpaka akachelewesha hata kuingia peponi, akamba subirini nyinyi, itakuja zama iko nafasi yenu, mpaka basi, mpaka tuhakikishe iko nafasi, sio vitu vyote vishachukuliwa. Hatari maanake ya mambo kidunia, ngojea boti imejaa, ngojea ndege imejaa, subiri last minute, last minute. Wale staff ndo kama sisi uchukuliwa katika ndege na mwongojea baki 40 minutes, bado ukishafunga check in desk ishafungwa, basi tena anachelewa hata na tikiti yake okay, hamna umechelewa, mwambua last minute ya kufunga time kadhaa, kama dakika 50 55, 1 hour kabla take off lazima ufunge, sio? Wakishafungwa hata ukija tikiti yako. Haya, watu wa staff njoni sasa. Wangapi mko mna viti vinne? Njoni wane. Sasa haya ndio mambo ya Araf na ashabu Araf. Lakini astaghfirullah, hasha lillah, walillahi almathalu al-a'la. Taban pepo yake imejaa kubwa, ina nafasi ya kuingiza wote wale. Aslan Mwenyezi Mungu akipanga anapanga kila kitu min awal na kila kitu fi lawhi mahfuz. Pepo itachukua watu wangapi na nini? Allahu akbar, subhanaka ya Rabb. Kila kitu kimepangwa. Sisi binadamu wa kubahatisha. Kuna mtu kachelewa njiani, accident imetokea njiani, imemchelewesha, gari zote zimesimama fole, hata kafika airport time imekwisha. La, Mwenyezi Mungu kila mmoja anajua wapi sasa nani atakuwa ashabu al-araf, wapi dhalimu nafsi, Wewe utakaokaa wasubiri mpaka rehma na shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na rehma na fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hawa dhalimu nafsi daima wanachelewesha, wanakasiri katika mambo mengi, yatahawanuna, wanafanya yani hawachukui himma katika sunna. Mtu anatoka salamu alaykum warahmatullah, hata subhanallah anatabu, anatoka hamna hata kusali rak'ataini baada al-maghrib, baada al-isha, baada al-dhuhr, huyu anaenda zake. Hata kwa kesi mimi sali basi shatekeleza, hasali nafila inakuwa ghairi ya yule ambaye muktasid anasali kwa wakati wake, pengine anasali nyumbani, pengine anasali anakuja msikitini lakini kachelewa, pengine anakuja akakuta rakaa mwisho. Na watu wako wanazoea kila siku anakuja rakaa tatu, rakaa nne, hata inakuwa akitoa salamu imamu automatically anainuka anakamilisha. Ikitokezea bahati kamfuata mtu kaja mapema karibu na msikiti, tena sasa hivi sina kazi, bora nikae leo. Leo ndio leo bahati nzuri, leo kaingia mapema maskini. Kawai na imamu Allahu Akbar ya mwanzo. Basi mtizame akitoa salamu mtu yule, siku zote tunamwona ndani nyuma, akitoa salamu hata wewe utamwona anainuka huyo, kwa sababu kishazoea kuchelewa. Kumbe leo umetokea mwanzo, hana desturi hiyo, au sivyo? Subhanallah. Kwa hivyo muktasid anawahi wakati wake, anakuja anadiriki toka rakaa mwanzo. Huenda akaja akawa mtu wa mwisho katika rakaa mwanzo, au kaikuta wala dhalin amin, au kakuta anamaliza aya ya mwisho anarukuu na kawahi rakaa zote, lakini anatekeleza, lakini hazidishi sana katika fardhi ila qalil, yaktasir katika nawafil si sana. Ghairi ya yule anayekuja Allahu akbar Allahu akbar, shamkuta msikitini anasali rakaa mbili tahiyatul masjid, anaomba istighfar, anaomba dua, anajitayarisha ili aingie katika ile amri ya Mwenyezi Mungu aliyotoa kusali fardhi. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu, na amri ya Mwenyezi Mungu lazima ichukuliwe kwa himma kubwa sana, na hii inataka preparation, sio unakuja tu Allahu akbar, inna Allah ma'a sabirin. Anaingia mtu huko kishachelewa, anataka imamu na watu wake wote, anawababaisha ili nisubirini, mimi ninakuja. Inna Allah ma'a sabirin, sabirin sio wenye kuchelewa jamani. Sabirin wanasubiri wakaenda mapema msikitini, sio sabirin, sio wanaochelewa wanakuja dakika ya mwisho na maji wanatoka na huku na hema, Allahu akbar Allahu akbar. Sasa imamu masimamu mwingine afanya maksud, anaona subhana rabbil azim moja tu, sami Allahu liman hamida, chelewa, watuharibia sala sana kwa mashindano tena. Wengine wanapanda ngazi analiza funguo nini na viatu na vitupa nje, bubu mbio na hema nini. Imamu subiri sisi ya akhi, mtu anapoingia katika sala anaingia bihudu wa waqar, kwa taratibu na kwa heshima, anaidiriki asali fasallu, na kile kilichokupiteni faatimu, mtimizeni, wama fatakum faatimu. Hiyo ndio amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio hao ndio bado mina sabirin hao. Sio nidhamu sabirin, je, kila siku unachelewa unakera watu unababisha. Asla mtu akiingia katika sala aingie fi hudu'in wa waqar. Maneno haya mawili kayatumia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi. Waingie kwani kwa utulivu, kimya, hudu, hata mtu asijue kama unaingia. Naona watu wengine wanasema sia mpaka imamu anasikia mbele. Ikiwa mtu anamfuata imamu katika kusoma, anamfuata imamu katika kusoma Qur'ani, anambabaisha Qur'ani, anaiga, atafuatilia tu na anambabaisha muimamu kama anaisikia. Hata anasema Mtume sasa, mali unaza, mali unaza, mbona naona kama mtu tunavutana tunavutana mpaka ananibabaisha hata kusoma kwangu. Nini? Kwa sababu mtu alikuwa akisoma Qur'ani nyuma ya Mtume sasa akakataza, idha qura alquran fastami'u lahu wa ansitu, insat hiyo ukae kimya, sio uingie ukere watu wa Allah ma'a sabirin, la abadan. Kwa hivyo mtu aslan wewe jiepushe na yote haya, njoo mapema, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, inaqimiwa wewe katika mstari wa mbele. Si wataka mina sabiqin, kuna mtu sitaka sabiqin, unafikiri itakuja vipi? Lazima uhangaikie, uje mapema msikitini, uwahi tahiyatul masjid, ujitayarishe. Hebu niambie, yule mtu anayekuja anamalizana na mtu hapo nje, bwana, haya mazungumzo acha, tutakuja kuzungumza baada ya sala. Haya mazungumzo muhimu sana haya, wacha tukasali kwanza. Anapanda mbio, wala dhalin, amin, imamu hai raka mwanzo. Lakini hebu niambie mtu huyu Hajapata tahiyatul masjid, hajapata ule utulivu wa kujitayarisha katika kuingia sala, ibada Mwenyezi Mungu ameifaridhisha. Rakaa zako mbili za kusali subhi, rakaa tatu zako za kusali maghrib, rakaa nne zako za kusali isha au dhuhur au asr. Hizi ni amri kutoka kwa Allah. Amri kutoka kwa Allah bora kuliko sala zako zote unazosali wewe za sunna hizi, kwa sababu hii amri hii iliyolazimishwa. Zile nyingine unajipendekeza, usije ukaziona unajipendekeza kwamba bora kuliko za amri ya Allah. Abadan, never. Tekeleza ukamilishe amri ya Allah kwanza, ili uwe mina sabiqin, halafu zilete zile utakarab kwa Allah. Kwa hivyo sabiquna bil khairat wanatekeleza kwa nguzo zake na adabu zake sala za kwanza, halafu wanaingia kwenye nini? Kwenye sunan na nawafil. Na asiyusali nawafil na anakithirisha, hawachi ila takbiratul ihram ya imamu anaiwahi, anasali na kukaa kuleta dua baada yake, anaomba dua zake mwenyewe ili Mwenyezi Mungu amghufirie na kumsamehe. Yaqumu layl, anasali salatul awabin adhuha, anasali sala zote ambazo zinafaa kusaliwa, anafunga, anafanya mambo yote haya. Huyu ndio mtu kweli anayetaka kuwa minasabiqin, anajiepusha na maasi. Kwa hivyo yule anayekuja mbio, hebu niambie basi, tutamaliza mazungumzo, anakuja akaingia kaiwahi rakaa moja, sikatai, kawai zote nne, lakini hebu niambie, imamu anaposoma na yeye kawacha mazungumzo hot ya moto pale, jambo muhimu lile, unafikiri atafikiri nini? Atafikiri nini? Nimwambie tukishakutana tena hili jambo, mimi nitamwambia hivi na hivi na hivi, kwa sababu pesa zangu sikubali, lazima nizipate mwenyewe. Nitamwambia mbane yule aende kashtaki polisi hapa, ya yote atakuja fikra nzuri nzuri, shetani anampa pale mpaka anamalizika sala. Ukimuuliza imam kasoma nini, hajui kama imam kasoma wal asr na inna ataina, au anajua akili yake kwenye mambo. Kwa hivyo kuja dakika mwisho hii, last minute hii, nitawahi zamani kwa last minute, si vizuri. Mtu njoo, man dakhala almasjid falyarka rak'atayn qabla an yajlis. Hivi ndio Mtume sasa atufundisha. Hasa hiyo utaipata wapi amri ya Mtume anaingia msikitini asali rakaa mbili kabla hajakaa, sunna tahiyatul masjid? Ataipata wapi ikiwa anakuja dakika ya mwisho? Ataipata wapi mina sabiqina na ikiwa hali yake ndo kama hiyo? Hebu niambie, eh? Sala fardhi ya Mwenyezi Mungu ukiweka mbele yako umuhimu wake, kama alivyoonekana Saidina Ali anatawadha na huku anatetemeka. Hey, una nini? Unaumwa, una homa, mbona hivi unatetemeka? Anauliza Saidina Ali, anaambia atadri baina yaday man saaqifu al'an, atadri baina yaday man saaqifu al'an, unajua nakwenda kusimama mbele ya nani sasa hivi? Hiyo ndio salatu ya fardhi. Unajua nakwenda kusimama baina ya nani, mbele ya nani sasa hivi? Yani naenda kuingia sala ya fardhi, yani nihakikishe udhu wangu unanisababisha kwamba umepasi step 1 ili niende step 2 ya kuingia katika sala. Na Mtume sasa asema wailu lilaqab minan nar, ole wenu na visigino vyenu na moto, maji yasofika vifundoni, watu wanaweka mguu pshi, basi imekwisha, mguu pishi, huyo anaweza kusali. Au uongo bwana? Uongo kweli? Naam, subhanallah. Hizi stage hizi bado mimi sijaisha bado hapa hapa, nataka kuendelea tena hizi dhalimu li nafsi, muqtasid na sabiqun bil khairat, tutaziendeleza inshallah kesho, ili nini zizidi kuwa zimefahamika uzuri. Hadha wallahu alam.